Katika kuboresha sekta ya fedha nchini, Benki Kuu ya Tanzania imetoa maelekezo kwa mabenki na taasisi za fedha kuhusu viwango vya uwiano wa gharama na mapato pamoja na viwango vya mikopo chechefu. Viwango vya uwiano wa gharama na mapato havipaswi kuzidi 55%, wakati viwango vya mikopo chechefu haipaswi kuzidi 5%. Akizungumza na BizTV kwa njia ya simu, Meneja Idara ya Huduma Ndogo za Fedha na Maduka ya Kubadilisha Fedha za Kigeni wa BoT, Victor Tarimu, amesema.
Benki au financial institution ambayo ina cost to income ratio inayozidi 55% au ina NPL inayozidi 5% inazuiliwa kulipa dividend na kutoa bonuses.
Sawa.
Maelekezo haya ni mpaka 2022 kwa sababu kumbuka kwamba bonuses na dividends zinatolewa mwishoni, na sisi mwisho wa mwaka kwa mabenki ni 31st of December.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Hata hivyo, Benki Kuu imetoa hadi Machi 31 mwaka huu kwa benki na taasisi za fedha ambazo hazina viwango elekezi za uwiano wa gharama na mapato kuwasilisha mpango kazi utakaoonyesha jinsi watakavyoweza kutekeleza agizo hilo. Katika mahojiano na BizTV, Tarimu anafafanua zaidi.
Tunapoona kuna changamoto inajitokeza na inahitaji kuwa addressed, kwamba pana tatizo, tunaona kuna gharama za matumizi kwenye mabenki zimekuwa kubwa sana kuliko income wanaogenerate, na ni issue kwa sababu profitability inakuwa ndogo, benki zinapata losses kwa sababu ya gharama za uendeshaji.
Ndio. Mm.
Kwa ndio tumekuja na hiyo kwamba mabenki yadhibiti gharama za uendeshaji, yaani gharama za uendeshaji ziendane na income generation ili waweze kuwa profitable. Naona, na ili kuwabana tunaambia bwana, kama cost to income ratio yako ni kubwa, inazidi ile threshold ya 55%, then tutakukataza kulipa dividend, kulipa bonuses, kuongeza kulipa dividend na kutoa bonus.
Yeah. Mm. Bonus.
Kwa sababu in any case unampa mtu bonus pale anapokuwa ameperform.
Mm.
Unampa mtu dividend ile inatakiwa itolewe benki inapokuwa imeperform vizuri. Kwa essence ya hiyo cost to income ratio kwanza ni kufanya shareholders ambao ndio wako entitled to dividend waweke pressure kwa bodi, bodi iweke pressure kwenye management, management ihakikishe kwamba ina operate efficiently, cost zinakuwa managed, mwisho tu na mabenki ambayo yako profitable, yako strong, naona yako stable. Kwa that is the essence ya cost to income ratio. Issue nyingine pale tumeongezea ni NPL, non-performing loan. Na tumeona kuna trend non-performing loans kwenye baadhi ya mabenki zinakuwa kubwa, na hiyo ina implication kubwa sana kwa sababu benki inapokuwa na mikopo chechefu mingi inakuwa affected in terms of profitability, inakuwa affected in terms of capital.
Mm. Mm.
Sasa tunachosema mabenki, management, board ziweke effort kubwa zaidi kuhakikisha kwamba wana manage non-performing loans.
Hizo loan.
Sasa zinapokuwa kubwa kama nilivyosema, pana implication kwenye profitability na capital. Hiyo nayo tumewekea condition kwamba ukiwa na NPL inayozidi threshold ya 5%, then tunakuzuia kulipa dividend, tunakuzuia kutoa bonus, kwa sababu hatuwezi ku entertain management nalipana bonuses wakati benki haziperform vizuri in terms of mikopo ambayo wameitoa.
Mhm.
Generally the essence ya hiyo circular ni kuhakikisha mabenki yana manage affairs zao vizuri zaidi, yanakuwa profitable, yanakuwa strong, na system ya financial system ambayo ni strong and resilient.
Mm. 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 Sawa.